Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu muda wowote popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comments, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, wewe niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, maeneo yapi. Pia na wewe ambao uko nje ya Tanzania pia inaweza kuniandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu unayotoka. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club. Wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi. Takwimu zinawabeba kwa sababu tayari mara ya 4 mfululizo wakiweza kubeba ubingwa huo, huku wakiweza kuwaacha wenzao wapinzani wao Azam FC na Young African. Sasa unafahamu pia wameweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2020-2021. Tayari kombe liko linasubiri kuweza kukabidhiwa kwenye mechi dhidi ya Namungo na utakuwa ni mchezo wa mwisho kabisa. Lakini hapa kati kuna big match kabisa, mechi nzuri kabisa na mechi ambayo utaweza kushuhudia viwango bora, kwa sababu timu zote hizi mimi waga napenda sana kusema kwamba zina mafundi wengi wazuri, kwa sababu ukitizama ubora wa Wekundu Msimbazi na ukitizama ubora wa Azam FC havipishani sana. Sasa unafahamu umuhimu wa mchezo huo. Huku kwa Azam FC yeye ataenda kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi kile kilichoweza kutokea kule mjini Songea baada ya kuweza kupigwa goli ambao lilikuwa wao wanasema kwamba ni goli la kimaajabu, baada ya Morrison kuweza kufanya yake pale na Miquissone akaweza kumalizia. Sasa wataingia kwa hasira za kupoteza mchezo ule. Sasa unafahamu kwamba mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili raundi ya pili, lakini raundi ya kwanza waliweza kutoka, wao walikuwa wametoka draw ambapo Simba alikuwa tayari ameshampiga goli 2-1, lakini akaingia Idi Nado akaweza kufanya maajabu na game ikaisha, wote wakatoka suluhu ya bao 2-2. Sasa kuelekea mchezo huo, Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kuwatema kwenye kikosi nyota 6 kuelekea mchezo huo ambao utaenda kupigwa siku ya Alhamisi pale dimba la Azam Complex, kwa sababu mchezo huo utakuwa wako nyumbani Azam bana, unaona bana. Sasa mtu wa kwanza hapa nazungumzia Bernard Morrison. Morrison unaambiwa kwamba ni majeruhi baada ya kuweza kuumia kwenye mazoezi, kwa hiyo kwenye kifundo chake cha mguu, kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao watakosa kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mwalimu Didier Gomes da Rosa ameamua kabisa kuweza kumpumzisha, huenda atamtumia kwenye michezo ijayo, kwa sababu bado wana michezo miwili hapa. Nazungumzia wakimaliza huo mchezo na Azam, wana mchezo na Namungo, na mwingine ni dabi ile ambayo inaenda kupigwa kule mkoani Kigoma. Kwa hiyo kwenye mchezo huu Morrison hatokuwepo. Mtu mwingine ni Clatous Tipo Chama. Gomez ameona kabisa hapa akiweza kuwatumia majembe zake wote kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tayari ameshaweza kupata ubingwa. Yeye anachoenda tu ni kutafuta kuweza kuweka heshima, kwa sababu hii timu ni kubwa, ikimfunga kidogo CV itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ameweza kumpumzisha kwa ajili ya dabi ya Yanga kule Kigoma, kwa sababu anaweza akaumia mwisho wa siku alafu akakosa watu wa kuweza kufanya shughuli. Unafahamu ubora wa Chama. Kwa hiyo siku hiyo atamwanzisha Hasani Dilunga, kwa sababu naye pia anahitaji kuweza kuona nafasi, kwa sababu alisema kwamba anahitaji kuwapa nafasi kuna michezo iliyobaki vijana wengine ambao ukuweza kuwaona kuna michezo iliyopita. Mtu mwingine ni Miquissone. Pia Miquissone ameweza kupewa mapumziko kwa ajili ya kuweza kushughulikia, anasema kwamba ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo ameweza kumpa nafasi ya hizi siku mbili tatu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ili itakayopigwa Kigoma, ndio atakuwepo. Lakini kwenye michezo Luis Jose Miquissone kidogo ametoka na kuelekea nyumbani kwao kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo Miquissone sio kwamba asipokuwepo Simba haiwezi kushinda, wana kikosi kipana na imani wanaweza kufanya jambo. Mtu mwingine Nazungumzia hapa Mkude matatizo ya kinidhamu, kwa hiyo yeye yuko pending kabisa, yuko mbali kabisa na kikosi hicho na hata kwenye mazoezi haonekani. Mtu mwingine ni Ibrahim Ajibu. Ajibu unaambiwa kwamba hayupo kikosini takriban sasa hivi ni wiki ya pili hayupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hao ndio ambao wametemwa kwenye kikosi na hutaweza kuona kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Weka maoni yako.